Bwana Yesu asifiwe. Tanguliza shukrani kubwa kwa wageni wetu toka usharika wa Itope, tengo au idara ya kina mama, pamoja na vijana wangu wa Elohim. Bwana wabariki sana kwa huduma yenu. Sisi tuliwaalika kwamba tujumuike pamoja kwenye sherehe hii ya upendo, lakini mkaonyesha upendo zaidi nyinyi, kuchukua nafasi ya kutumia gharama kubwa alafu na kubeba chakula cha kumlisha mchungaji mwenyeji. Bwana wabariki sana. Shukrani hizi ziwafikie mlioacha nyumbani, maana mmekuja kwa niaba nami kwa niaba ya familia napokea sadaka yenu. Mungu akaongeze pale mlipochukua. Niwatakie safari njema. Mungu awaongoze awafikishe salama, kama jinsi alivyoleta Mungu awarudishe hivyo hivyo. Lakini nipende kumshukuru hata Mchungaji Mang'onda, amenizidi ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona tu, mimi nimeona. Bwana kubariki baba. Bwana kubariki. Mimi najua, sijui na mwingine kama atajua. Mungu akubariki pamoja na mama mchungaji. Bwana awabariki sana. Kanisa la Mungu niwashukuru, wachungaji niwashukuru, mwenyekiti wa eneo nikushukuru, pamoja na kamati yako ya eneo kwa umoja wetu. Lakini mchungaji Mtono kushukuru sana. Mwinjilisti Mariam Bwire nikushukuru sana. Kiongozi wetu wa mtaa nikushukuru sana. Tumekalisha mahali hapa kwa muda mrefu, utuwie radhi, umetuvumilia mpaka muda huu, umeonyesha upendo wa dhati. Mungu akubariki sana. Lakini pia mchungaji Kevin, ni jina ambalo kidogo ni geni kwangu, samahani kama nitakuwa nakusahau, lakini Mungu anisaidie kukujua zaidi. Bwana kubariki sana, umetutia nguvu, umetuheshimisha sana sana, ni pakubwa. Baba yetu, nikushukuru pamoja na mama. Najua una udhaifu wa mwili, lakini mpaka muda huu umekaa na sisi kwa muda mrefu. Mara nyingine nilikuwa na tafakari kwamba sasa tunamuumiza mzee pale, lakini Mungu akutie nguvu, pengine ni sehemu ya kuisha kwa tatizo lako. Nirudi kwa mwenyekiti wa kamati pamoja na wanakamati. Nirudie tena, Bwana wabariki sana kwa kuheshimisha usharika wetu wa Temeke, lakini pia na timu zote za usharika wetu pamoja na waumini wote kwa mmoja mmoja. Bwana wabariki sana. Sadaka mlioitoa Mungu ataikumbuka. Sababu nyie mnafikiri kwamba mnampa Mang'onda, lakini kumbukeni neno lile Yesu alisemaje alipotolea mfano. Akasema baada ya shida ile kuisha, sasa utakapomaliza kazi yako, sema Yesu atasema asante, kwa kuwa nilipokuwa na njaa ulinilisha, nilipokuwa uchi ulinivika, na mengine na mengine amesema. Sema lini Bwana? Wakawa wanashangaa, lini Bwana tulifanya hivyo? Akasema kadri mlivyomtendea mmoja wapo wadogo hao, mlinitendea mimi. Sawa sawa na wale ambao hawakutenda, nao wakashangaa, lini ulifanya? Asema kadri msivyowatendea. Kwa kila mmoja alikuwa anashangaa ni kwa jinsi gani. Ndugu zangu, hii ni siri kubwa.
Ya sadaka kumtolea Mungu pana siri kubwa, lakini siri hii kama mnaijua, endelea kuifanya na kuitenda, kama alivyosema mtumishi wa Mungu mwingine. Hata Biblia inasema kwamba msizimie roho, maana mtavuna kwa wakati wake. Kwa kusema haya, naomba tusimame.
Matola TV, ulipo tupo.